Kutenga kwenu muda na kufika hapa kunaonyesha namna ambavyo mnathamini sana jukumu lenu la ulipaji kodi na mnawajibika. Pamoja na kutoa elimu, tushirikishane kujua changamoto na uzoefu, kwa sababu inawezekana changamoto kwa mlipa kodi mmoja, kwa mwingine sio changamoto, ni fursa. Lakini tunapokutana pamoja sasa inakuwa ni rahisi. Lingine ambalo la msingi ni kwamba semina ni fursa ambayo sio rahisi sana kuipata, kwa sababu kuna watu wanahitaji wako Mpanda, kuna watu wanahitaji wako Tarime, lakini idara na wakaona Mkuranga kwa sababu kuna upekee, tuwaachie nafasi tukae wiki nzima na nyinyi. Kwa hiyo naomba tuichukue hii nafasi kujifunza kwa yoyote yale ambayo yanakutatiza, au hata kama inawezekana sio la kwako, lakini kuna mwenzio ana changamoto ya namna fulani. Tushirikishane, tujifunze, tupate mwafaka. Lakini kikubwa sasa kuipata fursa hii ni kwamba wewe unakuwa ajenti wetu sisi, kwa sababu tukikuelimisha ukaelewa, hatuwezi kuwafikia watu wote kwa wakati mmoja, lakini wewe ukielewa, ukikutana na mwenzio ana changamoto, unaweza ukatusaidia kumweleza iko 1 2 3 4.
Ukizungumzia biashara, nini maana ya neno biashara? Biashara maana yake ni kununua na kuuza kwa lengo la kupata faida. Nanunua, nauza kwa lengo la kupata faida. Kwa hiyo lazima kuwe na lengo la kupata faida, ndio tunaita biashara. Sasa kunapokuwa na kale ka faida, basi ndio tunakwenda kuchukua hiyo tozo ya kodi ya serikali. Sawa sawa jamani? Unanunua shilingi 500, unauza kwa lengo la kupata faida. Kwa hiyo unaongeza pale ka faida kako shilingi 200 au shilingi 300, basi hiyo ndio tunasema biashara. Kama unanunua 500, unauza 500, hiyo sio biashara, hiyo ni huduma ya jamii ambayo sio kazi ya mtu, hiyo ni kazi ya serikali. Sawa eh? Haya. Kwenye kodi ya mapato hapo pia kuna kitu kinaitwa nimesema biashara, uwekezaji au ajira. Uwekezaji maana yake ni kwamba mmeshasikia jamani, watu wanauza hisa. Serikali inauza dhamana zake, watu wanakwenda kununua hisa kule, baadaye zile fedha zake zinafanyiwa biashara, wanazifanyia biashara, wakipata faida wanatoa kitu kinaitwa gawio, si ndio? Mmeshasikia jamani eh? Kwa hiyo huo ndio uwekezaji ambao pia unatengeneza dhana nzima ya sehemu ya kodi ya mapato. Kwa hiyo kwenye lile gawio kuna kodi na kato. Umenunua hisa, wale umewekeza fedha zako kule, umeenda kuzizungusha, umepata faida, wanavyokupa wewe lile gawio wanakata kodi ya mapato kwenye lile gawio. Au vile vile wewe mwenyewe umechukua fedha yako umeiweka benki. Umeweka kitu kinaitwa fixed deposit. Unafahamu jamani ile? Huichukui kwa miezi 12. Wao wanaizungusha. Wakiizungusha mwisho wa mwaka wanakupa nini? Gawio kwenye ule uwekezaji wako uliofanya. Sasa ile gawio huwa linakatwa hiyo kodi ya mapato kwenye uwekezaji. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya aina ya kodi ya mapato. Upande wa tatu ni kodi ya ajira. Mtu yeyote ambaye ameajiriwa anapokea mshahara ambao unazidi 270,000 kwa mwezi, basi anatakiwa alipe kodi ya mshahara kwenye mapato yake kila mwezi. Umeona eh? Kwa hiyo hiyo pia ni aina mojawapo ya kodi ya mapato. Naenda kwenye aina ya pili, kodi ya ongezeko la thamani. Kodi ya ongezeko la thamani ni kodi ambayo inatozwa kwenye bidhaa zilizoongezewa thamani. Kodi ya ongezeko la thamani ni kodi ambayo inatozwa kwenye bidhaa au huduma zilizoongezewa thamani. Kwa hiyo hii tunaita kodi ya mlaji kwa sababu inalipwa na mtumiaji wa mwisho wa bidhaa iliyoongezewa thamani. Mtumiaji wa mwisho wa bidhaa iliyoongezewa thamani analipa hiyo kodi ya ongezeko. Nitatoa mfano. Kila mtu kapata maji hapa ndani, si ndio? Ukiwa na kiu unahitaji kupata maji. Maji unaweza kuyapata kwenye maeneo makubwa mawili. Unaweza ukapata bombani, ukayafungua, ukayachemsha, ukanywa na kiu yako ikapoa, si ndio? Lakini maji hayo hayo unaweza kuyapata dukani. Sawa eh? Yameongezwa kwenye chupa, yameongezewa thamani, maana yanakaa kwa muda mrefu bila kufanya nini? Kuharibika. Sasa maji yaliyoongezewa thamani haya unapoyanunua unalipa kodi bila kujua. Sawa eh? Unalipa kodi ya ongezeko la thamani bila kujua. Kwa hiyo unaponunua maji shilingi ngapi anauza? 500? Shilingi 500. Kwa hiyo mule kwenye shilingi 500 ndani yake kuna asilimia 18 kodi ya serikali. Umeelewa eh? Kwa hiyo hii inatozwa kwenye bidhaa ambazo zimeongezewa thamani. Kwa hiyo hii ni kodi ya hiari. Hii hapa hii ni kodi ya hiari. Unaweza ukaamua kuilipa au kuto kuilipa. Ukiamua kuilipa utanunua bidhaa zilizoongezewa thamani. Ukiamua kuto kuilipa utanunua bidhaa ambazo hazijaongezewa thamani. Kwa mfano nyanya.
Mama, unataka kupika nyanya mboga yako nyumbani, unanunua nyanya gengeni kama tunda, si ndio? Ambayo ikikaa mpaka kesho imeoza, hiyo haijaongezewa thamani, kwa hiyo haujailipa kodi ya ongezeko la thamani. Lakini nyanya hiyo hiyo unaweza ukainunua dukani, si ndio? Ipo kwenye kopo, wameponda vizuri, wamepaki, inakaa kwa muda mrefu bila kufanya nini? Kuharibika. Unaponunua nyanya ile ile unanunua shilingi ngapi kopo? Shilingi 1000, si ndio? Ndani ya ile shilingi 1000 unalipa asilimia 18 kodi ya serikali bila kujua ndani ya bei. Kwa maana nasema hii ni kodi ya hiari. Ukiamua kulipa unailipa, ukiamua kutokuilipa unaweza pia kufanya nini? Kuiepuka. Jamani, nimeeleweka mpaka hapo eh? Hiyo ni mifano ambayo nimetoa ambayo tuko nayo kwenye mazingira yetu ya kila siku. Kwa mfano maziwa pia. Maziwa, ukihitaji maziwa unaweza kununua maziwa kwa mtu ambaye anafuga ng'ombe. Ukanunua maziwa ambayo ukikaa mpaka jioni yanakuwa mtindi. Lakini maziwa hayo hayo unaweza kuyapata supermarket. Wameongezea thamani hapo katika mfumo wa unga, si ndio? Yanakaa kwa muda mrefu bila kuharibika. Kwa hiyo ukinunua maziwa yale unakuwa ndani ya ile bei umelipa kodi ya ongezeko la thamani. Mmenipata mpaka hapo eh? Ushuru wa forodha. Ushuru wa forodha ni ushuru ambao unatozwa kwenye bidhaa ambazo tunazitumia hapa nchini kwetu lakini hatuzizalishi. Tunazo hapa nchini kwetu lakini hatuna viwanda vya kuzizalisha. Kwa mfano makompyuta haya tunayo, maprojekta haya, magari, hatuna viwanda. Maana ni kwamba bidhaa hizi zinaagizwa kutoka nchi ambazo zinazalisha hizo bidhaa. Kwa hiyo bidhaa hii unavyoiagiza kutoka huko inakotoka, inakofika mpakani. Sawa, kule mpakani aidha ni bandarini au ni airport au kwenye mpaka wowote ambapo inaingia nchi na nchi zinapakana, basi kuna ofisi za forodha ambazo zinasimamia utozaji wa ushuru katika bidhaa ambazo zinaagizwa kutoka nje ya nchi. Sawa eh? Lengo la kutoza ushuru wa forodha ni nini? Kwanza kabisa ni kulinda viwanda vya ndani, lakini vile vile ni kuongeza mapato ya serikali.
Huyu aliyekuwa anatufundisha ametupanua sana mawazo. Kila mtu ameweza kujua kiwango chake cha kulipa kodi na umuhimu wa kulipa kodi, unasaidia gani serikali na nini. Mwanzoni watu wengi walikuwa wanaogopa kuja TRA. Kumbe tumegundua TRA na walipa kodi ni watu wamoja, yani tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo wasiwasi kidogo umeondolewa. Pamoja watu wengine kidogo wametoa zile kerokero zao, walikuwa hawajui umuhimu wa kununua hizi mashine za FD, mashine hizi walikuwa hawazifahamu, lakini kumbe hizi mashine zenyewe zinatunza rekodi au kumbukumbu za mfanyabiashara kuliko ni zile kutumia risiti za mkono. Risiti za mkono zenyewe zile zinafutika zina nini na zinahitaji upate mtu akupiga akufanyie mahesabu ya kunani, lakini hizi mashine unaweza ukajua mwezi huu nimeuza shilingi ngapi, kwa mwaka nimeuza shilingi ngapi. Kwa hiyo kwa kweli zina faida sana, na kuna watu wengine walikuwa hawajui kama TRA vile vile hizi mashine tukizinunua kwa mara ya kwanza tunarudishiwa kupitia kwenye hizi kodi zetu ambazo tunazolipa. Kwa mfano mimi kama nimekadiriwa shilingi fulani au shilingi labda 600,000 au laki ngapi, kwa hiyo mwisho wa mwaka mimi ile kodi baada ya kuilipa sasa, kwa hiyo nafidiwa kwenye mashine.
Kuna vingi ambavyo nilikuwa navifahamu sio kwa upana, wametudadafulia zaidi, lakini pia nikuja na changamoto ya kwamba ukitaka kufungua tawi lingine la biashara unafanyaje kwenye ulipaji kodi, wametufafanulia vizuri, kwa sababu nilikuwa natamani kufungua tawi lingine la biashara. Kwa hiyo nimepata ufafanuzi, najua taratibu saizi nifanyaje nikishafungua hilo tawi langu jipya la biashara. Zikitokea fursa kama hizi, tumeitwa kwenye semina wajitokeze, kwa sababu kuna mambo mengi tunafundishwa ambayo tulikuwa hatuyajui na tunalalamika tukifika kwenye ofisi za TRA. Tunalalamikia pale, tunaona kama watutendei haki, lakini ni kwamba hatujui vile vitu utaratibu wake unaendaje. Kwa hiyo wanapoitwa wafike ili waweze kufafanuliwa vizuri na waweze kujua utaratibu mzima wa ulipaji kodi.
Ninashukuru kwa semina ambayo imefanyika leo. Kwa kweli imekuwa ni semina ambayo ni njema na ni nzuri. Tumepata manufaa makubwa sana kwa vitu vichache ambavyo tulikuwa tuvielewi, tumeweza kuvifahamu na kuvielewa. Lakini kuna changamoto moja ambayo bado mimi sijaona kama nimepata majibu sahihi. Hii changamoto kuhusu habari ya kodi ya zuio. Hiyo kodi kwa kweli imekuwa ikituumiza sana, kwa sababu kila tunapokwenda kukadiriwa Tukifika kule ofisini wanatuambia kwamba tukia tulipe sisi, alafu wenye nyumba watapata kuturudishia. Lakini tukifika kule inakuwa ni vita vikubwa sana, tunashindwa kupata majibu mazuri. Mwisho wa siku tunaambiwa kama haiwezekani, wewe ondoka zako. Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ni hasara kwetu sisi, tunakuwa tunalipa gharama kubwa sana. Mbali na hapo vile vile kuna gharama nyingine nyingine nyingi sana kwa dada nani hizi za halmashauri za service levy na vitu vingine. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba kama TRA, tulikuwa tunaombi moja. Nyie ni mamlaka ambayo mnaweza kwenda kwa watunga sheria kwa ajili ya kuweza kutusaidia kwa niaba yetu sisi kwenda kutoa mapendekezo kwamba kila tunapokwenda katika semina watu wanalalamikia jambo hili la kuhusu kodi ya zuio. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana muende kutuletea mapendekezo ili kusudi waweze kubadilisha hiyo sheria irudi moja kwa moja kwamba wenye nyumba waweze kulipia hiyo gharama. Sisi tutawalipa kwa sababu mikataba tunayo. Wao waweze kuweza kuwabana wenye nyumba ili wapate kulipa wenyewe. Maana tukilipa kupitia sisi, mwisho wa siku haki zetu hatuzipati na hela nyingi tunazipoteza sana ambazo zingeweza kusaidia kwa masuala mengine.
Nimefurahi na nimeweza kutatuliwa ama kujibiwa changamoto iliyokuwa inanikabili katika biashara. Kwa hiyo kulingana na semina nimepata manufaa mengi, maana nimejifunza vitu vingi ambavyo nilikuwa sivifahamu. Nimepata kuvijua kwa undani na kiurahisi ambavyo nilikuwa na mashaka. Sikujua kama kuna kitu hakuna, kwamba unaweza ukapata tini namba, lakini kama ile kiwango cha mauzo yako hakijafikia kulipa kodi, unaweza ukapewa tini namba lakini ukaandikiwa hakuna na ukaendelea na utaratibu wa kufanya biashara.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.